Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Naitwa Glory Mushi. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyonifungua na nguvu za giza. Jumapili iliyopita wakati Bishop ananifungua kuhusiana na mawasiliano, niliona kitu cha ajabu sana. Wakati ananiita kuanzia hapa mpaka hapa nilikuwa sipaoni.
Hapa wapi?
Kwenye mabega.
Oh, kwenye mabega
Mpaka hapa kwenye mguu.
kwenye mguu chini, kifundo cha mguu.
Naona viatu.
Ndio.
Lakini wakati unaniambia hivi, ndani yangu yanatoka mawimbi na yaona kabisa.
Ndio.
Yaani mawimbi kama vile moto mkali ukiwa unawaka sehemu, afu ukautazama kwa mbali yale mawimbi hivi. Ndio naona yanatoka ndani yangu. Kwa hiyo naona mimi na wewe tumetenganishwa na yale mawimbi.
Unasikia hiyo kitu?
Kwa hiyo yakawa yananitoka kwa nguvu sana. Mimi mwenyewe najisikia kwa mbali, lakini nilikuwa nataka kuwa mimi. Kwa sababu ninaona unaniita sana na unasumbuka kuniita sana. Lakini ninasikia mawimbi makali na ninayaona Yananizuia, na wewe huko huku mawimbi yako katikati.
Yanazuia. Yanatoka.
Yako katikati yetu. Lakini kuinuka siwezi. Ulivyosogea ndo nikaanza kujiona. Nikaanza kuona.
Nilipokusogelea ndio kaanza kujiona.
Nikaanza kujiona na nikaona miguu ina nguvu.
Lakini nilipokuwa mbali na kuambia wewe una shida ya
Najiangalia sioni huku.
Oh.
Naona miguu hii.
Unaona mtu yuko physically, yuko hapo ameketi, lakini angalia ulimwengu wa roho ulivyomtenga. Wewe unamwangalia ni mwanadamu mwenzako, lakini angalia kitu cha ajabu sana. Mpe Yesu makofi. Ndio maana wanadamu wengi wanatengwa namna hii. Hata ukienda kanisani unaona uko kama uko sawa, kumbe wewe umeshahamishwagwa. Endelea mama.
Basi ninamshukuru Mungu kwa jinsi anavyozidi kunifungua na nguvu za giza. Kwa sababu kile kitu nilichokiona siku ile, niliona kwamba kumbe mimi nimefanyiwa vitu vingi sana vya giza na ni vitu vikubwa. Kwa sababu ya yale mawimbi niliyokuwa nayaona. Mara ya mwisho nilikuwa naona tu kwenye TV watu wanavyoact.
Wow.
Ndio nilikuwa naona vitu kama hivyo. Nilikuwa sijui kama mimi kitakuja kinitokee kitu kama hicho. Namshukuru Mungu sana.
Na sasa tangu siku hiyo unajisikiaje hali yako?
Naomba
Juzi ulipofunguliwa hapa, hiyo hali mpaka leo ilirudi?
masikio yalipona. Hamna, haijarudi. Masikio yaliondoka, yalipona.
Mpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu na naomba ulinzi wa Mungu na Mungu aendelee kunifungua zaidi. Amina.
Amina, asante sana. Kanisa unaweza ukaelewa. Nataka niseme hivi, angalia, huyu alitegwa kwenye mawasiliano. Kwa hiyo chochote popote unapopita wanakuona. Yaani kama vile wanyama porini ambao wataalamu wetu kwa kuwafuatilia anawekewa alama fulani, anaunganishwa na mtandao. Kwa hiyo akiwa upande huu wanamuona, wakimtafuta wanamkuta, si ni sawa? Kwa hiyo na wanadamu wanawekewa hivyo na adui. Kwa hiyo lolote akija kanisani kama wanaombewa, kuzimu naye inajua wanaombewa nini, wanajua mawasiliano kupitia yeye. Akienda kanisa lingine ambao hawana nguvu ya Mungu ya kufungua, huyo atafukuzwa, watasema ni agenti wa kuzimu, kwa sababu ana mawasiliano ya kuzimu. Umeelewa? Hata kufungua watu kuna kiwango. Akienda kwa watumishi ambao wana macho ya kuona kabisa, wanaelewa huduma, lakini kama kiwango chao hakijafika, wakimuona watajua ni agent. Si wanaona nguvu ya kuzimu ilivyo na mawasiliano naye, kumbe amefungwa. Sasa watu wangapi wamefungwa namna hiyo? Na wengi wameambiwa ni wachawi. Kwa hiyo hata akipika nyumbani, kile anachoongea tu wanajua. Hata akikutana na rafiki fulani wa Arusha, sijui wa wapi, wanachoongea na kudiskasi wanaelewa kuzimu. Ndio maana kila saa kifungo kinakuwa kigumu. Hata sema nimeombewa sana bwana, hamna kigumu, kumbe wanaelewa. Mtu akishaelewa unawaza nini, si ni rahisi kukuzunguka? Lakini ni mwisho kabisa kwa jina la Yesu Kristo kwako.